Usiku wa maombi ya moto. Usiku wa leo ufanye kuwa ni usiku wa maombi ya moto. Maombi ya moto ni nini? Maombi ya moto ni maombi ya kuteketeza. Maombi ya moto ni maombi yenye nguvu. Nabii Eliya alipokutana manabii wa Baali, walipoinua miungu yao, walipoinua nguvu zao, walipojichanja na kufanya ishara mbalimbali, Nabii Eliya alipomwita Mungu wake, Mungu alijibu kwa moto. Moto ulishuka kutoka mbinguni ukalamba sadaka zote. Nawe siku ya leo nenda kamwambie Mungu aachilie moto kutoka mbinguni, ukalambe kila uharibifu wakati wa usiku, ukalambe kila kazi ya giza katika maisha yako. Kitabu cha Yeremia sura ya 51 mstari wa 20. Wewe ulungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja-vunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Mungu anaweza kutumia wewe kama silaha. Mikono yako inaweza kutumika kama silaha za kwenda kuharibu na kuvunja kila kazi za giza. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kumbe shetani anatakiwa apingwe. Hila za shetani anatakiwa zipingwe. Mitego ya shetani inatakiwa iharibiwe. Tunaharibu vipi? Wewe ni silaha ya Bwana. Wewe ni lungu la Bwana. Kinywa chako lolote kitakalolitamka katika ulimwengu wa roho kitaumbwa na kuwa silaha za vita. Kinywa chako kinaweza kutumika kuharibu na kuangusha falme. Simama imara, vika mwili wako silaha zote, mikono yako ikawe silaha, kinywa chako kikawe silaha, hatua zako zikawe silaha katika jina la Yesu. Tuende mbele za Mungu sasa. Bwana Mungu, tumekuja mbele zako, tumekuja kama watu tuliosimama imara kwenda kuzipinga ila za adui. Tunajua shetani anapambana na kuharibu usiku usiwe na amani, kuharibu usiku usiwe na furaha. Nami Bwana nasimama pamoja na mtu huyu nikivaa silaha zote na kwenda kuangusha kila falume, kwenda kuangusha kila ngome, kwenda kuangusha kila mateso katika jina la Yesu Kristo. Ewe adui unayepambana na usiku wa leo, tunaenda kila kinyume na wewe. Roho za giza unaojiinua usiku, ndoto mbaya na uharibifu wa shetani unaoinuka usiku. Wako wengine mnanisikia, mnakabwa usiku, yanakuja mapepo na wakaba, yanakuja mapepo yanaondolea amani, ndoto za zinaa nakemea kwa jina la Yesu, mawazo machafu na yaondoa kwa jina la Yesu. Kila hila za adui zinazosimama kinyume na mapenzi ya Mungu ndani yako, wacha vikaangushwe kwa jina la Yesu. Anza kuita moto sasa. Tunaalika moto katika usiku wa leo, tunaalika moto katika usiku wa leo. Kila lolote lililokuwa baya, lililokuwa gumu, ambao adui aliliweka kama kwazo kwetu, natuma moto kwa jina la Yesu. Nalipua hizo kazi za giza, nalipua hizo ngome, nalipua kila falme, nalipua kila madhabahu za kipepo, zikuachie kwa jina la Yesu. Achilia moto sasa. Tuma moto kwa maadui zote, tuma moto kwa adui zote, adui wote waliosimama kinyume nawe. Tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Tunatuma moto, tunatuma moto, tuma moto. Angusha hizo ngome, angusha hizo madhabahu, angusha hizo roho za giza, hiyo vita iliyosimama mbele yako, au watesi walioinuka juu yako. Huko mwingine kuna watesi wamesimama juu yako. Tuma moto, tuma moto, angusha ngome zote, angusha, angusha, angusha kwa jina la Yesu. Kila adui yako aliyesimama kinyume nawe ili kukuzuia, ili kukushusha, ili kupambana nawe, tuma moto katika jina la Yesu. Tunaangusha semi zao, tunaangusha maneno yao, tunaangusha njia zao, tunaangusha nyungo zao, tunaangusha usafiri wao. Kila yote yule aliyepanga kuruka kwenye nyumba hiyo, aliyepanga kuruka kwenye eneo lako, kamata anga hilo, kamata utawala huo, angusha silaha zote, angusha mashambulizi yote, angusha wakuu wao, angusha askari wao, kamata askari, kamata au maakida au viongozi wa vikosi, kamata, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Tuma moto, tuma moto, tuma moto, shambulia, shambulia roho za giza, watesi wa maombi, mashambulizi ya giza yanayozuia maombi yaachie kwa jina la Yesu. Roho za giza zinazozuia kinywa chako kisiombe, vunja kwa jina la Yesu. Ombea kinywa chako, fungua kinywa, tuma moto, kataa mashambulizi yote, kataa uzito wote, roho za uzito waliotuma uzito kwamba ushindwe kuomba, ushindwe kumtafuta Bwana, huo uzito wote uondoke leo, uondoke leo. Ondoka we pepo, ondoka we mkuu anga, nguvu za kichawi tunachoma, tunaharibu uchawi wote. Tuma moto, tuma moto, angusha nguvu hizo, angusha falme hizo, wakamatwe, wanase kwa jina la Yesu. Yeyote atakayepita kwenye maeneo yako, kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako, kwenye vitu vyako, apigwe kwa jina la Yesu. Tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tunatuma moto, tunavunja, tunavunja, tunavunja roho za mikosi, roho za mabaraa zilizosimama mbele yako, kwenye uchumi wako, kwenye afya yako, kwenye familia yako. Piga haribu, piga haribu, omba, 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 angusha hizo ngome, angusha, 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 piga, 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 shambulia, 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 shambulia. Tunalipua, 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 tunalipua kila vita, kila mipango ya giza, lipua, lipua mitego hiyo, lipua.
Roho za ajali, roho za vikwazo, lipua, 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 angusha, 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 angusha. Tunavunja, tunaponda kwa jina la Yesu. Kwenye malango yako, yakomboe malango, komboa malango, yaombee malango, achilia moto, achilia moto kwenye malango. Kila anayepambana malango yako ili kuleta magonjwa, ili kuleta magomvi, ili kuleta udhaifu, ili kuleta mafarakano, piga kwa jina la Yesu. Tunaangusha katika jina la Yesu. Ondoka roho za mafarakano, roho za magonjwa, moto, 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 mapepo yote, nguvu za kichawi, roho za mashambulizi, malipizi, tuma moto, angusha hizo ngome, angusha hizo falume, angusha huo ukuta uliosimama mbele yako, pengine ukuta wa magonjwa, pengine ukuta wa madeni, pengine ukuta wa matatizo, pengine ukuta wa mashambulizi, pengine ukuta wa mambo kufungwa kiuchumi, katika jina la Yesu achia ewe ukuta uliowekwa mbele, tunapiga, tunaangusha kama Jeriko ilivyoanguka, nami naangusha hizo kuta, hizo kuta, angusha, angusha kuta hizo, angusha ngome hizo, angusha madhabahu hizo, angusha, haijalishi wamedumu kwa muda gani. Tuma moto, tuma moto, lipua, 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 lipua kwa jina la Yesu. Achilia moto, achilia moto, piga hizo madhabahu, haribu, haribu nayo, haribu, haribu, haribu kwa jina la Yesu. Mashambulizi yote yanayotumwa kwenye mahusiano yako, mashambulizi yanayotumwa kwenye ndoa yako, mashambulizi yanayotumwa kwenye kazi yako, biashara yako, tuma moto, haribu leo, haribu leo, vunja, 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 piga, haribu, na piga hizo kazi, na piga uharibifu huo. Kila maadui waliosimama kinyume nawe, kila ushetani uliosimama mbele yako, vyama vya kipepo au mawakala, maajenti wanaokuja kama marafiki, lipua, lipua, haribu, haribu, haribu mawakala wote waliotumwa kwa kinyume nawe leo tunaharibu, tunavunja, tunapiga, teketeza, teketeza, achilia moto, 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 teketeza, moto, moto, tuma moto mpaka kijijini kwenu, mpaka kule ulikozaliwa, tuma moto. Roho za mashambulizi ya kifamilia, achilia moto, achilia moto, jitenge, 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 jitenge kwa jina la Yesu. Kila ulichokupa katika ulimwengu wa roho kivue, kivue, ondoa, ondoa. Kama kuna mavazi waliokuvika ya kukataliwa, ya kucheleweshwa, ya kuibiwa, vua hayo mavazi yote yaondoke leo. Ondoa hayo mavazi, ondoa mavazi, ondoa mavazi, vua, vua, vua vitu vyao vyote, magonjwa yoyote kwa jina la Yesu. Vitu vya kutembea tembea, vya kuasha, magonjwa, uharibifu, uharibifu, ondoa, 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 ondoa kwa jina la Yesu. Roho ya giza, kuiba uchumi, kuiba nyota, kuiba kibali, ondoa hiyo roho ya giza, toka, toka usiku wa leo, tunakukata ewe nguvu za giza, achia leo, achia leo, shambulia, shambulia hapo, piga, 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 vua, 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 vua kila ulichopewa, kila ulicholishwa, tunatapisha, tapishwa, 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 tuma moto, tuma moto, tuma moto, moto kwa jina la Yesu. Tunapiga, tunapiga, tunapiga magonjwa yote yaliyokaa ndani yako yaondoke, yaliyo sirini, yaliyo wazi, tunaondoa mashambulizi yote, tunaondoa kwa jina la Yesu. Ewe adui, hautapata nafasi, tunakuzuia kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Roho ya hofu, mawazo mabaya, roho za kipepo zinazokufuatilia, ondoka, ondoka hofu, ondoka uchungu, pepo la uchungu likuachie, likuachie, likuachie. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Taarifa mbaya, vuruga hizo taarifa, haribu, haribu hizo taarifa kwa jina la Yesu. Kila taarifa iliyoandaliwa ili kukutisha, ili kukatia tamaa, iondoe leo kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea wepesi, moto wa mbinguni uwake kwenye nyumba hiyo, uwake kwenye chumba hicho. Kila nguvu za giza zinazopangwa usiku zisifanyikiwe kwa jina la Yesu. Achilia damu Yesu, achilia ulinzi kila mahali, peleka ulinzi, achilia ulinzi sasa. Omba kwa habari ya ulinzi, ombea ulinzi kila mahali kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu iende kupeleka ulinzi hapo ulipo, kwa ndugu zako walio mbali nawe, achilia ulinzi kwa watoto wako walio mbali nawe, kwa familia yako walio mbali nawe, kwa yote yule aliye mbali nawe, achilia ulinzi walio karibu nawe, weka ulinzi mahali ulipo, achilia ulinzi kwa damu Yesu, achilia ulinzi kwa jina la Yesu. Mungu akutie nguvu, Mungu akutetee, Mungu alinde uchumi wako, alinde kazi yako, alinde mapato yako, alinde heshima yako, alinde kila chako katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni mshindi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Hongera kwa maombi ya moto. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekubariki na amekutia nguvu kwa maombi haya. Unaweza karudia tena maombi haya yakakusaidia sana. Unatamani kuwasiliana nami moja kwa moja, ikiwa hauna namba yangu, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwa skrini yako. Lakini pia wewe unasikia kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari, sadaka ya maombi, basi unaweza kaachilia sadaka yako kwa namba zinazoonekana kwa skrini yako. Unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa, TikTok kuandika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki.